Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie.
Ndio.
Mungu wako aliyekuokoa akakuleta kwenye madhabahu hii hawezi kukuacha hata siku moja.
Oh yes.
Mafuta yaliyoko kwenye madhabahu hii lazima abadilishe maisha yako.
Oh yes.
Mafuta ya Mungu ambayo yuko kwenye madhabahu hii yaliyombadilisha Nabii Mwamba, na wewe anakwenda kukubadilisha.
Amen.
Yanakwenda kukubadilisha.
Oh.
Mizigo mateso, mizigo mateso. Yesu Kristo Mungu mmoja, waka moto, waka moto, teketea. Achia maisha ya watu, achia maisha ya watu, achia. Unaota ndoto mbaya, unaotesha ndoto za kukimbizwa, unaotesha ndoto, watu wanakukimbiza. Fanya kazi yako, fanya kazi yako, fanya kazi yako, wafungue watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekuunganisha kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya agano la damu. Livunjike, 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 livunjike. Kina mama, shika matumbo yenu, shika tumbo lako mama, tumbo lako. Una kitu cha thamani ndani yako, lakini kuna kitu shetani analeta uharibifu kwenye uzao wako, kwenye uzao wako, kwenye uzao wako. Shika tumbo lako kwa imani. Roho Mtakatifu anataka kufanya kitu. Baba, nakushukuru kila mwanamke aliyeshika tumbo, aliyeshika tumbo, aliyeshika tumbo, mwanamke afunguliwe, huyo mwanamke afunguliwe. Toka roho za kichawi, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunang'oa kila mizizi, mizizi yoyote, mizizi ya kichawi, mizizi ya miungu inayotosha ndani yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Haraka, mwachie mwanamke, mwachie binti, mwachie haraka. Nasema mwachie, nasema mwachie, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Wewe ambao unamtesa binti, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe, hiyo mikono ifunguliwe, hatua zake zifunguliwe Baba, kwa jina la Yesu. Kila roho inayokaa kwenye mikono, inayokaa kwenye mikono, achia nyota za watu hawa, achia nyota za watu hawa, achia mikono yao. Hivyo urejesho, hivyo urejesho, hivyo urejesho, hivyo urejesho, toka kwenye mikono hiyo. Weka mkono wako kwenye kifua, tuanze kwenye mikono. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu yako ikawafungue watu hawa. Roho Mtakatifu, nguvu yako ipite kwenye kifua, nafsi yao ifunguliwe, nafsi zao zifunguliwe, nafsi zao zifunguliwe. Roho ambayo imekamata moyo, roho ambayo imekamata nafsi, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka cha nafsi hizo, toka cha kifua hicho, toka haraka. Naongea na kila nguvu za giza, naongea na wewe chini ambao umekaa kwenye kifua, unamtesa mwanamke huyo, unamtesa mwanamume huyo, kwa jina la Yesu Kristo na kuamuru na kuapisha kwa jina la Yesu lipitalo majina yote, jisalimishe, jisalimishe, jisalimishe kwa jina la Yesu Kristo. Roho mizimu ya kingono, hiyo roho iondoke, hiyo roho itoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu afunguliwe, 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 afunguliwe. Hiyo roho ya tamaa, roho ya ulevi inarudishwa, roho ya uzinzi inarudishwa na iamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye viungo vyao, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Ninakuamuru, achia maisha ya watu hao. Kifungo cha familia, kifungo cha familia, kifungo cha familia, kifungo cha familia. Kuna Mungu aliye hai. Yes. Wafungulie. Waweke huru. Waweke huru. Waweke huru. Naomba kamata kichwa chako. Wewe unaweza ukakamata wewe na watoto wako wakakamatwa. Watoto wako wakakamatwa. Wakawa wanasoma hawaelewi kitu chochote. Mungu anataka kufungua ufahamu wako. Anataka kufungua kichwa chako na cha watoto wako. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Kila aliyeshika kichwa, kila aliyekamata kichwa, roho yoyote ambayo imekaa kichwa, roho yoyote ambayo imefunga ufahamu na watoto wake na familia nzima na ukoo mzima, kwa jina la Yesu ninaamuru roho, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka haraka. Achia fahamu zao, achia akili zao, achia elimu zao, achia mafanikio yao, achia malengo yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyie mliokamata, naomba fahamu za watoto wao na wao wenyewe hawawezi kubuni chochote. Roho Mtakatifu, pita kwa mtu mmoja baada ya mtu mwingine, pita kwa mtu mmoja, pita kwa kila mtu, pita kwa kila mtu, anza kung'oa hizo roho. Vituo vimefanyiwa ushirikina, ofisi zimefungwa, kila kitu kimefungwa kwenye ofisi. Kuna roho ambazo zimewekwa mle. Na kuomba kwa jina la Yesu, ofisi zikafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, biashara ikafunguliwa. Nasema hiyo biashara ikafunguliwa, biashara iliyokamatwa na kituo cha biashara, nguvu za giza ambazo mmekaa kwenye ofisi na kwenye hizo ardhi, kwa jina la Yesu Kristo, achia ofisi zao, achia vituo vyao vya biashara, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo, achia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zao zifunguke, biashara zao zifunguke, biashara zao sio na mvuto kwa jina la Yesu Kristo, biashara zao sio na mvuto kwa jina la Yesu Kristo. Anayepoteza pesa kwenye biashara zake, roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya hasara inayofanya kazi, inayopoteza pesa kwenye biashara, na iamuru roho popote ulipojificha, roho ya hasara, toka haraka. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka haraka, toka haraka, toka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya chuma ulete kwenye mikono, roho ya chuma ulete, pepo la chuma ulete ambalo linafanya kazi kwamba mtu akipata pesa matatizo yanajitokeza, akipata pesa matatizo yanajitokeza. Inaonekana kama imetumia kwenye matatizo, kumbe mnachukua pesa kwa njia hiyo. Yeyote mwenye shida hiyo kwenye ulimwengu wa roho, nguvu ya Mungu ikamfungue, nguvu ya Mungu ikamfungue, nguvu ya Mungu ikamfungue, nguvu ya Mungu ikamweka huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninatangaza kurejeshewa vitu vyao. Ninatabiri kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ambaye amehudhuria ibada siku ya leo, vitu vyake vikarejeshwe, vitu vyake vikarejeshwe, vitu vyake vikarejeshwe, vitu vyake vikarejeshwe. Mikono ya watu hawa, baraka zao zirudi, baraka zao ziwafikie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyosha mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa ukuu wako. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo natamka baraka kwa watu hao. Natamka mafanikio kwa watu hao. Wewe ni matajiri.
Amen.
Wewe ni matajiri.
Amen.
Wewe wanaomiliki.
Oh yes.
Asiwepo hata mmoja kumiliki.
Oh
Kila roho inayosimama kuzuia kumiliki ikapigwe kwa jina la Yesu.
Oh yes.